Naanza hivi, kuna msichana tulikutananga na yeye 2015 akiwa form 3, 2016.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa huyu msichana kuna vile tuliingiana, yani nikamkatia akaingia box kabisa, na alikuwa mwanafunzi.
Mm.
Sasa kuna vile tuliweka ahadi mpaka amalize shule, alafu tukuja tuoane mbele.
Mhm.
Sasa huyu msichana kuna vile amemaliza shule form 4 last year, nikamngoja. Alafu sasa kwa hiyo harakati mimi nimekuwa nikifanya kazi Nairobi.
Mm.
Sasa kwa hiyo harakati ya kungoja nikaangukia mwingine huku Nairobi, nikatongoza mwingine akaingia box.
Mm.
Ah, huyu wa Nairobi sasa ako na bondi. Au mwingine naye wakati amaliza shule akakuja sasa hivi ako na 3 months pregnant.
Mm.
Alafu Nairobi naye ako 5 months pregnant.
Mm.
Sasa wa mwenye amemaliza shule last year kuna vile nimemwapplyia kazi kwa hiyo tu mwenye wa 5 months pregnant huyo tu.
Mm. Ati?
Unaona huyu mwenye amemaliza shule last year nimemtafutia kazi kwa huyu mwenye ako huyo wa Nairobi huyu yako na kazi yake huku Nairobi.
Mm. Wacha nikuulize mtu wangu, unajua sishiki hii siri yako. Umepatia wanawake wawili mimba.
Eh,
Mmoja amemaliza shule last year.
last year.
Huyu mwingine ako na bole ya miezi 5, ako kazi hapa Nairobi.
Yeah.
Sasa huyu mwenye amemaliza last year umemleta kazi kwa huyu mwenye ako na ball.
Yeah.
Okay, hapo ulicheza kaa wewe.
Haya, okay.
Wewe ni bingwa.
Sasa watu wako wote wawili, huyu mwenye ako na bole ya miezi 5 na huyu mwenye alimaliza shule last year, wanafanya kazi pamoja,
Wanafanya kazi pamoja. Sasa huyu wa 3 month pregnant ajui kama hii mimba ya bosi wake ni mimba yangu bado.
Wewe acha nikuulize, unaishi na huyu bosi wake ama unaishi na huyu mwingine?
Anaishi na huyu wa 3 month pregnant mwenye amemaliza last year huyu.
na ndiye umepeleka kazi kwa huyu mwenye ako na 5 year,
Five.
Yeah.
5 month.
5 month pregnant.
Na hizi mimba zote uko sure ni zako?
Zote ni zangu Lion.
Nani alikuambia ni zako? Hawa wanawake wawili walikuambia ni wewe bingwa
Zote ni zangu. Si wenyewe waliniandikia nikapiga kuni mpaka nika nini.
mpaka ukapatia mimba.
Eh.
Sasa siri yako ni gani unataka kutoboa?
Kwa hiyo
Sasa nashindwa nitobokee bibi yangu ama namna gani?
Bibi yako tena ndio mgani?
ni mgani? Ni boss huyu ako na bole ya miezi 5 ama ni huyu wa miezi 3?
Huyu wa miezi 3 huyu.
Huyo ndiyo bibi yako.
Unaona huyo miezi 3 at least ako young, na huyu mwingine ni mkubwa sana 29 years.
Kwani huyu wa miezi 3 ni wa miaka ngapi?
Yako na 22 years.
22.
Alimaliza form 4 lini?
Last year
Last year. Na ulianza kumkatia lini?
2016 mwezi wa 5
Akiwa na miaka ngapi?
alikuwa na 20 years.
Akiwa form?
Form 3.
Ni kuchelewa kusoma, alichelewa tu.
Yeah.
Ama amerepeat mara mingi akichoma choma shule hapa na pale.
Oh.
Ah, ni ile alichelewa kidogo.
Na wewe uko na miaka ngapi buda boss?
Niko na 24 years.
24. Ule mwingine 29, huyu 22.
Sasa mimi niko katikati.
Wewe ndio.
Oh, okay. Na, oh, haya.
Na wewe unafanya kazi
Mimi nafanya kazi.
gani?
Nafanya kwa kampuni tu.
Inaweza tunza wanawake wawili?
Ah, sasa mapato haiwezi tosheleza wawili.
Inaweza tosheleza mmoja.
Unajua sasa yani ile harakati ya kungoja nikingojanga wa shule huyo.
Mm.
So unajua hata baskeli lazima uapply grease bwana, nanga nini nyororo inaweza kauka bwana.
Oh, hapo ndio ulikupatana na huyu wa 29 years.
Eh, ilibidi.
Na mbona hukumpiga mimba mapema hizo siku?
Ah, mambo ni mdogo mdogo tu.
Oh, mambo ni mdogo mdogo. Ni saa hivi vile tu umestukia. Umesema huyu ni 5 months, ule mwingine ni 3 months.
Ni 3 months ya.
Okay. Na unaona sasa nani unataka akuzalie ndume kati yao wawili?
Ah, naona wote wakinizalia ndume nitafurahi sana.
Na huna mapato ya kulisha bibi wawili.
Naona na ni hizo ndume mbili.
Ah, si hata wakinizalia wawili na mimi nafungia hapo tu kurasa, alafu nilee watoto wangu sasa.
Okay. Wewe mshahara wako ni kama pesa ngapi hivi kwa mwezi?
Inaweza kuwa kama 27K.
Inaweza kuwa ama inakuanga.
Ndio tunapatanga kila siku.
Unapatanga 27,000 kila siku.
Sasa tunapatanga 800 kila siku yani.
800 plus times 30.
Oh.
Okay. Kwa hivyo ni 2730 hapo.
Hiyo inaweza tosha ndume mbili na wanawake wawili.
Lakini si huyu mwanamke mwingine ako na kakitu.
Ah, huyo ako tu sawa, hana shida huyo.
Ana bwana.
Eh, hana bwana huyo.
Na akijua uko na toto hisi mwingine umempatia mimba.
Si anajua, hata anajua ndio bibi yangu.
Oh.
Au tuambii kumbe hata Sonko anajua uko na bibi.
Si ndio hiyo?
Oh, kwa huyu bibi yako ndiye ajui Sonko, mimba ya Sonko ni mimba yako.
Ajui.
Unaona hata wakifanya kazi, bibi yangu hata yeye ndiye analipwa mshahara mingi hata kuliko hao wengine.
Oh.
Hoju wako na mimba.
Okay.
Oh, na hapo ulicheza mtu wangu.
Hey.
Sasa bibi yako tu ndiye hajui ati hii mimba ya Sonko ni yako.
Ajui kama walishia kuni moja.
Ay, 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 oh.
Oh, ah. Ah, na unataka kutoboa ya nini mtu wangu?
Ai.
Sasa ndio nilikuwa nataka nijue nitobokee bibi yangu ama nikanyagie hivyo tu.
Ah, mimi ile kitu ningekuadvise.
He.
Kanyagia hiyo 27,000 haitoshi bwana.
Kama Sonko analipa mpaka bibi yako, anakulipa, analipa bibi yako, anakuanikia, anagojea kukuzalia, na huyo ni Sonko wako na bibi yako.
Kanyagia. Ni Sonko wako. Ni Sonko wako pia wewe.
Si songo wangu.
Oh, ni Sonko wa bibi tu.
Na ni kama analipa bibi pesa ngapi?
So tano.
Per day.
Nao wengine wanajipanga trizo.
Wewe unalipwa so 8 per day, bibi analipwa so 5 per day.
Na unataka kuharibu uhusiano ya bibi yako na huyu bibi yako mwingine mkubwa, mdosi.
Na
Sasa nilikuwa nataka nijue kama naweza tobokea kama bibi yangu.
Acha mchezo wewe.
Shikilia tu hapo.
Wewe.
Hey, shikilia hapo.
Saa mzito.
Wacha watu wa Radio Jambo wakupatie.